Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Tanga, Kombo Mbwana, aliyekuwa mahabusu kwa zaidi ya miezi minne baada ya mahakama ya wilaya ya Tanga kumnyima dhamana, amerejea uraiani baada ya kulipa faini ya shilingi 85,000. Kombo ambaye ni ofisa wa habari wa Chadema mkoa wa Tanga alikuwa anakabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama ya wilaya ya Tanga. Katika kesi hiyo ya jinai namba 19759 ya mwaka 2024, Kombo alikuwa anakabiliwa na kesi yenye mashtaka matatu chini ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Katika shtaka la kwanza, alikuwa anadaiwa kushindwa kutoa taarifa za kutosha za akaunti ya kadi yake ya simu kinyume cha kifungu namba 126 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Anadaiwa kuwa Julai 9, 2024 katika mtaa wa Hassani Ngwilizi wilayani Tanga, wilaya na mkoa wa Tanga, alikuwa akimiliki laini yani kadi ya simu ya mtandao wa Tigo yenye namba ICCID 8925502042 093621824 iliyosajiliwa kwa jina la Shukru Kahawa na kushindwa kutoa maelezo ya kutosha kuhusiana na umiliki wa laini hiyo. Pia alikuwa anadaiwa kushindwa kusajili laini ya simu ambayo awali ilikuwa inamilikiwa na mtu mwingine na kushindwa kuripoti kuhusu mabadiliko ya laini ya simu. Ingawa mashtaka yake yanadhaminika, lakini mahakama ya wilaya Septemba 5 ilifunga dhamana yake, uamuzi uliotolewa na hakimu mfawizi Moses Maroa. Hakimu Maroa alitoa uamuzi huo baada ya kukubaliana na maombi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa, yani RCO wa mkoa wa Tanga, mrakibu msaidizi wa polisi Manyama Wambura. RCO Wambura aliwasilisha kiapo chake mahakamani hapo Julai 30, 2024 cha kuzuia dhamana yake, akieleza kuwa bado upelelezi unaendelea na kuna washtakiwa wengine hawajakamatwa, hivyo anaweza kukwamisha upelelezi huo. Kombo kupitia mawakili wake Michael Lugina, Rachel Sadiki na Deogratias Mahinyila alikata rufaa Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo wa mahakama ya wilaya kufunga dhamana yake. Hata hivyo, mmoja wa mawakili wake Rachel Sadiki ameieleza Mwananchi kuwa Novemba 11, 2024, tarehe ambayo rufaa hiyo ilitajwa mbele ya Jaji Mese Chaba, Kombo aliomba kuiondoa mahakamani na mahakama hiyo ikaiondoa. Wakili Sadiki amesema kuwa kesi yake ya msingi imetajwa jana Novemba 20, 2024, lakini upande wa mashtaka umemfutia mashtaka mengine na kubakiwa na shtaka moja la kutumia kadi ya simu ambayo haijasajiliwa. Hivyo wakili Sadiki amesema kuwa jana ametiwa hatiani kwa kosa hilo na kuhukumiwa kulipa faini ya shilingi 85,000 au kutumikia kifungo cha miezi mitatu jela. Namnukuu, lakini amefanikiwa kulipa hiyo faini na kuachiliwa huru, mwisho wa kunukuu, amesema wakili Sadiki, huku akisema kuwa kulikuwa na mazingira yaliyoisababishia hayo yote ambayo amesema atayaelezea baadaye akishatulia na hakuwa mahali mwafaka kwa ufafanuzi huo. Kabla ya kufunguliwa kwa kesi hiyo, Kombo alitoweka tangu Juni 15, 2024 baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake kijiji cha Kwamsala wilayani Handeni mkoani Tanga na kupelekwa mahali ambako hata ndugu zake hawakupafahamu. Julai 14, 2024, zikiwa ni siku 29 baadaye, jeshi la polisi kupitia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Zakaria Bernard lilipotangaza kuwa linamshikilia kwa tuhuma hizo, kisha Julai 16, 2024 akapandishwa kizimbani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.